Bwana asifiwe na wasalimu sana wapendwa popote mlipo, na natumai Mungu amewalinda, amewatunza, na pia mimi ninafurahia Bwana kwa sababu neema yake imekuwa nami, nimeokoka, nazidi kumfurahia na kumtumainia, na nazidi kumuomba aniwezeshe, anisimamishe. Tunashukuru kwa sababu tuko sawa, jamii yangu, tunaendelea kumshukuru na kumtukuza Mungu. Na pia nashukuru kwa sababu Mungu pia amewalinda, amewatunza, amewahifadhi, na ninaomba ya kwamba ataendelea kuwashikilia. Maombi yangu ni kwamba rehema za Mungu ziwe juu ya kila familia ambayo inaitanishwa na parokia hii yetu, na ambayo inaitanishwa pia na jina la Mungu kwa Ukristo, kuokolewa na kujuana na rehema za Mungu. Tunaomba ya kwamba Bwana atatuzunguka, atatuzingira na tutazidi kuona fadhili zake kila kuchao. Tunaweza kuwa tunapitia hali ngumu, tunaweza kuwa katika hali ya utepetevu, hiyo hali ya kutojua kesho kutakuwaje, wiki ijayo kutakuwaje, lakini nataka kusema ya kwamba neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi na atatulinda, atatutunza. Tunaweza kupitia hali ngumu kiasi kwa sababu ya vile mambo yako for now, lakini nataka kukujulisha ya kwamba Mungu ako na nguvu za kutuvusha. Watu wa imani kila wakati wanapitia mambo magumu. Tunakumbuka Waisraeli walikuwa kule Misri miaka 430 wakakuwa na hali ngumu, lakini ilifika wakati vile tunasoma katika kitabu cha Kutoka 3, Mungu akasikia Mungu kilio cha Waisraeli. Mungu akaona dhiki ambayo walikuwa nayo, na Mungu tena akashuka kuja kuwaokoa. Nataka kukuambia popote ulipo ya kwamba Mungu anaona. Mungu anasikia machozi yako na Mungu anakuja kukuokoa. Mungu anaona dhiki ambayo tuko nayo kama Wakenya. Mungu anaona, anasikia kilio chetu kama Wakenya, kama watu wa dunia hii. Mungu anakuja kutuokoa. Na kama Mungu amefanya mambo mengine makubwa sana kwa ajili ya watu wake, hata sasa hili janga la corona ambalo limetukumba dunia nzima, najua ya kwamba ni kitu kidogo sana mbele zake. Neno linasema hakuna kitu kikubwa mbele za Mungu. Nothing is too difficult before the eyes of God. And therefore we trust in God, we keep on praying, we keep on hoping, we keep on waiting and waiting. And I want to tell you that God is coming at his appointed time to rescue us. So I want to thank God for you. I want to encourage you. Live well with your family. Mkae vizuri. Changamoto zinaweza kuwa hapa na pale, lakini kuvumiliana. Na wakati huu Mungu ametupatia kukaa hivyo, tusaidiane, tuweze, let us understand one another. Sasa huu ndio wakati wa kuonyeshana upendo ule wa kweli. Na hata kama kuna upungufu, hata kama mambo yamekaa namna gani, Mungu atusaidie kupendana, kusaidiana, kushirikiana vyema, ili na wakati tunaomba maombi yetu yanasikika. Sio vizuri kukaa umekasirika siku moja mbili kwa sababu ya mwenzako. Hapana, tujifunze kusameheana. Tumekaa mbali mbali for many days, for many years, we have stayed very far from one another. Now we have opportunity to live together and walk together, and I know that God is going to bless us. Above all, we have an opportunity with our children. They are not going out, they are not going anywhere, we are with them. Let us try to give them the values. We train them the values that they need to live with. Waambie makosa yale ambayo, ama mambo yale ambayo huyapendi. Watoto wakujue. Wajue kudanganya ni vibaya, wewe hutaki, hupendi kudanganya. Waonyeshe kufanya kazi dogo dogo kule nyumbani. Wahimize mambo ya kusoma neno la Mungu, mambo ya kuomba. Let us have a timetable in the family. Who prays today in the morning? Who prays in the lunch hour? Who prays in the evening as we go to sleep? Who reads the word and expounds it? We have a golden opportunity to instill some values that we could not have. Let us take the best out of the situation that we are in. God bless you. I'm praying for you. I'm praying that God Takes care of each one of us, and I want to believe that at the end of it all, we will come together again and praise God for what He is doing. God bless you. I love you so much. All the best.